Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya bwana mkubwa H Baba, chawa wa ndugu yetu Diamond Platnumz ambaye alikuwa chawa zamani wa bwana mkubwa Harmonize, kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kusema kwamba bwana mkubwa Ibra anapata mateso sana pale Konde Gang na sasa hivi amekonda mno, na kumwambia bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba hayaoni mateso ya ndugu yetu Ibra, basi awe na huruma kidogo ili aweze kumsupport au kumsaidia bwana mkubwa Ibra. Kipaji chake kinapotea sana pale Konde Music World kwa sababu bwana mkubwa Harmonize sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye kama vile ameifumbia macho hivi lebo yake, na sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anapumbazwa mno na mapenzi. Dogo ni mshamba sana, utokea ameanza kuyajua mapenzi yamekuwa yakimuendesha mno. Kwa hiyo kitu ambacho ameomba bwana mkubwa H Baba ni kwamba anamuomba Diamond Platnumz aangalie kipaji cha bwana mkubwa, hapa namzungumzia Ibra wa Konde Gang, ili a drop pale Wasafi, kwa sababu Ibra ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana, lakini kipaji chake kinapotea kutokana na sehemu aliyokuwepo sio sehemu sahihi, kutokana na aliyekuwa naye amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi kama vile amemfungia hivi vioo ya kwamba ni mtu ambaye anajali sana mapenzi bila kitu kingine chochote kile special, sio lazima la maisha yake kwa ujumla. Amekuwa ni mtu ambaye anachunwa tu pesa na wanawake. Yeye mwenyewe anaona kama sifa, lakini for sure amekuwa ni mtu ambaye anateswa sana katika swala zima la mahusiano, na hata mahusiano alikuwa nayo tutasikia hivi karibuni. Kwa hiki ambacho amezungumza kusema kwamba anataka kumuoa Poshi, ifahamike kwamba Poshi alishawahi kuwa mwanamke wa mtu na akaachika bwana. Hakuna mwanamke aina ya Poshi ambaye unaweza kumuoa ukamweka ndani. Hii ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa H Baba kumwambia bwana mkubwa Diamond Platnumz ili amsaidie ndugu yetu Ibra kutoka Konde Gang, na kumchana bwana mkubwa Harmonize kwamba anayoyafanya sio mazuri, kutokana na kama aliamua kuanzisha lebo angestick tu kuwa kwenye lebo. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anayumba yumba? Kwa sababu penzi lake la mwanzo na bibi Kajala Masanja lilipelekea kusababisha kuvunja kabisa mahusiano ya wasanii pale Konde Gang, lakini na hata ile penzi lake la pili pia nalo limekuwa vile vile kama lile la kwanza, kwa sababu mahusiano ya msanii wake aliyokuwa naye hivi sasa bwana mkubwa Ibra yamekuwa sio mazuri kutokana na Ibra kukaa muda mrefu sana kimya bila kuachia hit song, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi hapati show, amekuwa tu ni mtu ambaye anashinda tu kwenye studio ya bwana mkubwa Harmonize bila mafanikio yoyote yale. Na kingine alichozungumza zaidi H Baba ni kwamba ana mambo mengi anafahamu pale Konde Gang. Kiukweli Ibra anateseka sana na mpaka muda huu amekonda mno. Kwa hiyo bwana mkubwa H Baba amemwombea msamaha bwana mkubwa Ibra wa Konde Gang, kwa sababu tuliona kipindi fulani alikuwa ni mtu ambaye anamtupia maneno sana bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kuona msimamo wa bwana mkubwa Harmonize kipindi kile, akahisi kwamba huenda ndoto zake zikafika mbali bwana, kama wenziwe akina Mbosso, wenziwe akina Zuchu pale Wasafi, lakini tunaona imekuwa tofauti. Kwa hiyo bwana mkubwa H Baba amechukua nafasi kumwombea bwana mkubwa Ibra kwa Diamond Platnumz. Endapo kama kutakuwa na nafasi ya msanii, basi aangalie kipaji cha bwana mkubwa Ibra amchukue pale Wasafi, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya poa sana, lakini sehemu aliyokuwepo pale sio sehemu sahihi kutokana na bosi ambaye anamiliki hiyo record label sasa hivi amepumbazwa sana na mapenzi bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Fahamike kwamba bwana mkubwa Harmonize ni mtu ambaye sasa hivi kiukweli kwenye upande wa muziki ameamua kuwekeza sana katika swala zima la mahusiano. Kwa hiyo kwenye muziki sio sana kama vile zamani, kwa sababu bwana mkubwa Harmonize alikuwa ni mtu ambaye wa kutoa hit song back to back, lakini kwa sasa hivi tokea amekuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na mahusiano, amekuwa ni mtu ambaye sio wa kutoa ngoma, bali tu amekuwa ni mtu wa kutrend tu kwa mitandao ya kijamii juu ya mahusiano yake. Lakini tunaona akiachia ngoma inakuwa ni ngoma fulani ambayo inasikika tu mara moja na kupotea. Kwa hiyo kiukweli hiki ambacho nazungumza bwana mkubwa H Baba huenda kikawa na tija kwa upande wa bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye ana focus sana sana sasa hivi kwenye swala la mahusiano kuliko swala la muziki wake. Lakini vile vile ni bora angekuwa anamwangalia basi na msanii wake Ibra, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amekuwa kimya sana hivi sasa. Kiukweli ni kwamba record label ya bwana mkubwa Harmonize sasa hivi kama vile imepoa hivi, tofauti na mwanzo venye jinsi ilivyokuwa, kwa sababu ilikuwa ni hot bana. Kiukweli alikuwa anashindana bwana na bwana mkubwa Diamond Platnumz record yake, I mean record label yake ya Wasafi. Lakini vile vile hata record label ya bwana mkubwa Alikiba naye Imekuwa ni record label ambayo sio kama zamani, kwa sababu naye pia amekuwa wasanii wake hawahiti sana kama vile ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi record label ni moja tu hapa nchini kwetu Tanzania ambayo ina trend kila siku na ambayo inafanya makubwa sana, ni record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwamba imekuwa ni record label ambayo ina msimamo kusimamia wasanii wake, imekuwa ni record label ambayo ina misingi mizuri ambapo wanapoachia ngoma kiukweli inakuwa ni rahisi sana kupeana support kwenye hiyo record label. Lakini kwa bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Alikiba imekuwa ni tofauti kidogo, na hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mashabiki baada ya ndugu yetu H Baba alivyosema ya kwamba bwana mkubwa Harmonize anaipoteza record label yake kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo mashabiki wamemjibu H Baba kuambia kwamba mbona hata Alikiba naye amekuwa ni mtu ambaye record label yake haijawa kubwa kama zamani, sasa hivi imekuwa ni ya kufifia wasanii wakina Keituga, sijui kina Vanilla, wamekuwa ni wasanii ambao wa kawaida tu, tofauti na mwanzo venye jinsi record label ya bwana mkubwa Alikiba ilivyokuwa ina trend. Kwa hiyo naye Alikiba ni mtu ambaye anajihusisha na mahusiano, huenda tu ikawa labda game imewakataa sasa hivi, na ndio maana tunaona hata hizi record label zao zimekuwa ni za kawaida sana, kwa sababu kinachowabeba sasa hivi wasanii ni kiki ambazo wanaendelea kuziendeleza pamoja na trending kwa mitandao ya kijamii ndio ambayo inawabeba. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kubeba mpaka hizi record label zao. Hayo ni maneno ambayo wameendelea kuzungumza baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Harmonize, huku akionyesha kama kumtetea ndugu yetu Alikiba pamoja na Harmonize. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekwambia tu mpenzi wa Bio Media kwamba bwana mkubwa H Baba amemwombea ndugu yetu Ibra kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, endapo kama kutakuwa na nafasi basi Ibra aende pale Wasafi, kwa sababu bado ana kipaji, lakini sehemu aliyokuwepo sio sehemu sahihi, kwa sababu anateseka sana na ndugu yetu Makonde bana. Ni jambo ambalo tuna trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani ya kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa H Baba, unadhani Diamond Platnumz atakipokea kweli kumkubalia bwana mkubwa Ibra kuja pale Wasafi ili waungane na wasanii wengine wa pale Wasafi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.